Kwanza tumeweza kumshukuru Mungu, tumeweza kupata matokeo ambayo ilikuwa ni malengo yetu na kuweza kuwa wa kwanza kwenye grupu letu. Hii ilikuwa ni moja kati ya lengo letu pia na kuweza kufuzu kuingia kwenye hatua ya robo finali. Tumeweza kumshukuru Mungu. Mechi haikuwa rahisi, mechi ilikuwa ngumu. Ukiangalia wapinzani wetu kweli ni wachezaji wazuri, nyumbani kwao kweli walitumia uwanja wao vizuri, walitumia makosa yetu kuweza kupata matokeo. Pia na sisi leo tumeweza kupambana na kuweza kupata matokeo mwanzo mpaka mwisho. Siri ni kuweza ku maintain kwanza mazoezi, pia kuweza kumsikiliza mwalimu nini anataka, pia na kuweza kujua umuhimu wa mashindano haya, kwa sababu mashindano haya ni tofauti na mashindano ya ndani. Kwa hiyo inatakiwa mtu kuwa makini sana kuweza kumsikiliza zaidi mwalimu, pia na kuweza kupush kwa kile ambacho mwalimu anakupa wewe unaongeza zaidi.
Umewakanda?
I say Mungu mkubwa, nimefunga lakini tumeweza kupata matokeo.
Umewakanda?
Wamekandika, nimewakanda sana.
Umekandika? Umekandika?